All the way from Crown FM, legend kama legend kaongea, na huyu si mwingine ni Chidi Benz, baada ya kuzungumza kwamba of course kumekuwa na ushindani ambao unawekwa wa Alikiba na Diamond Platnumz, lakini nimemwelewa vizuri kabisa kwa kuweza kufafanua na kuweza kunukuu kwamba Alikiba kiuhalisia kibongobongo huyu ndo msanii ambaye anastahili kuwa the king of Bongo Flava, na kama ikishindikana kwa msanii huyu kuonekana kwamba anachaguliwa kuwa the king of Bongo Flava, basi Dully Sykes pia ni miongoni mwa wasanii pia ambao wapo kwenye ile top run ya kuwa wasanii wa Bongo Flava ambao ni making. Lakini kwa nini Alikiba ni msanii ambaye ameweza kusustain for a long time kwenye game la mziki wa Bongo Flava na mpaka leo hii yupo kwenye ushindani na wasanii ambao ni wakubwa? Sasa huwezi ukampa uking Diamond Platnumz ambaye amewakuta wasanii kama kina Alikiba, lakini still kwenye mziki wa Bongo Flava Alikiba ameendelea kunyoosha, kwa sababu tukizungumza radha ya mziki wa Bongo Flava inapatikana Tanzania, na hapa hatuzungumzii characterization ya kuangalia nani msanii mkubwa ki-international, bali tunaangalia msanii kibongobongo, yani nani mfalme wa mziki wa Bongo Flava. Ni swali ambalo mashabiki wanashindwa kutofautisha kwamba msanii international na msanii wa Bongo Flava ambaye ni mfalme kibongobongo, Alikiba ndo mfalme wa mziki wa Bongo Flava. Kwa mwisho wa siku Diamond ameonekana kuwa yeye ndo anapewa asilimia kubwa, eti kwa sababu ana kolabo nyingi za nje, ametengeneza hiti nyingi za nje. Hapana, mada haiko hivyo, na ndio maana pia Chidi Benz akaamua kuweka wazi kwamba akiulizwa swali kama hilo moja kwa moja bila ya upendeleo, na sio kama labda ameamua kumchagua Alikiba eti kwa sababu ameenda kufanya interview pale Crown FM. Hapana, ameweka wazi kwa sababu ya uhalisia uliopo kibongobongo, mziki wetu Bongo Flava, nani anastahili kuwa mfalme kwa takwimu na msanii ambaye amesustain kwenye game for a long time, kwa miaka mingi, na kwa sasa pia yupo kwenye competition ni Alikiba, msanii ambaye ni legend, alafu mpaka leo hii eti bado anashindanishwa na Diamond Platnumz. Hebu imagine kwa kitu ambacho kikifanya Alikiba, yani akuachia ngoma kwa miaka mingi sana, lakini juzi juzi tu baada ya kufanya ngoma na Bensoul wa Kenya, hebu angalia, na hapo ndo inamaanisha kwamba Alikiba always ameendelea kuwa ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava na anathibitisha kwa vitendo. So tukienda ki-international, Diamond nafikiri anastahili kuwa yeye ndo the king na mfalme ambaye anafanya kolabo ki-international, ni msanii pia ambaye ni international, lakini kibongobongo tukiwa tunazungumza hapa ni Alikiba. Na pia ndo maana mfano huu unaweza ukamweka Harmonize na Rayvanny, nani msanii ambaye kibongobongo anapendwa sana? Moja kwa moja ukweli ni kwamba Harmonize anapendwa sana na mziki wake unakubalika sana kibongobongo, lakini kiinternational Rayvanny ni msanii mkubwa kushinda Harmonize, lakini kibongo Flava na kibongobongo Harmonize ndo msanii mkubwa. Kwa hiyo pia hata kibongobongo pia hapa Alikiba na Diamond, Alikiba ndo mfalme, lakini kinje Diamond.